Karibu katika makala ya saa 1 ya jioni. Nimekuandalia kama Mkenya wa kawaida ili ukaweze kujua ni kwa nini siasa zimevuka mipaka ya Kenya zinaelekea Tanzania, DRC Congo, Mauritania hata Madagascar. Ni kwa nini zinaendelea kupanda kwenda Nigeria na hata kuenda huko Ghana, zikitoka Ghana zinaelekea mji wa Iraki, hata zikitoka Iraki zinaelekea mji wa Uganda, zimalizie mji wa Germany ambao sasa utawala wa kimwili na umwagaji wa damu ndio unaelekea katika nchi hizo. Ni kwa nini Russia iliibuka na ikawa tetesi katika ulimwengu mzima? Je, nimekuletea makala haya nikikuambia ya kwamba Kenya imefika mahali ambapo haitakontroliwa na mtu yeyote, ili watu ambao watasimama kusema ukweli. Leo hii nimekuandalia makala maalum nikuelezee ni kwa nini Rigathi Gachagua, naibu wa rais, anayapitia magumu nchini Kenya. Jambo la kwanza ni je, Rigathi Gachagua aliyeteuliwa na Wakenya kwa kura ya kupigwa moja kwa moja, sasa ameelekezwa pale bungeni ambao anang'atuliwa mamlakani na kura ya wabunge, na tena anaelekezwa katika seneti ili akang'atuliwe mamlakani, lakini hoja ni pesa ya Mkenya inatumika kuwahonga hao watu. Hao wabunge wamehongwa milioni 5 5. Sasa maseneta tunangojea ya kwamba watahongwa milioni 10 10 kwa sababu nambari yao ni chache katika bunge lao. Ni kwa nini sasa mahakama itaingilia kati kung'atua Rigathi Gachagua mamlakani bila kuzingatia siasa za ukabila ambazo zinakula mlima? Ni kwa nini mahakama iweze simama ili kutetea haki na ukweli ya kwamba hawa watu waliteuliwa na kura na wananchi katika vituo mbalimbali? Ni kwa nini hawawezi rejesha hizo fomu katika kila kituo ili ya kwamba wakaweza kumng'atua huyu Rais Rigathi Gachagua? Ikifika ni mahali wa Kenya wameshindwa na kusema jambo ambalo linafaa, wanatumia nguvu ya kifua, wanatumia pesa ambazo ni za Wakenya ili kuwahonga walio wachache bungeni. Ni kwa nini sasa tunaangalia mambo kama haya ambayo yanaletwa na watu wachache katika maisha yetu? Sasa ninakuletea haya makala ukajue ni kwa nini sisi kama watu wa kawaida tutaendelea kuteseka na pesa za mkopo. Hivi juzi Rais William Ruto na ndugu yake Raila Amolo Odinga walielekea kwenda China kukopa bilioni 400 ili kuleta kufufua mabarabara ya huku nchini Kenya, na kuuliza ya kwamba je, hizi pesa ndizo zinatumika kuwahonga wabunge na siwahonge maseneta wetu, siwahonge hata mahakama yetu, ili kumng'atua Rigathi Gachagua ambaye ni mtu ambaye ni mtendakazi. Nikikuletea habari hii ni mimi wako Waweru Mburu.